Jana tuliwashuhudia Young Africans nao wakishuka dimbani kuiwakilisha nchi kwa mara nyingine tena kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya klabu kutoka kule Tunisia. Hii ni US Monastir ambaye alikuwa akihitaji alama tatu Young Africans kufuzu katika hatua ya robo fainali, na hatimaye Mwarabu alikubali kipigo cha goli 2-0, magoli ya Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele yakiwafanikishia wananchi kukaa kileleni katika kundi ambalo Monastir alikuwa anaongoza, na hatimaye wamefikisha alama 10 wakijiweka sawa kwenye hatua ya robo fainali na tayari wamefuzu huko. Nini ambacho Tobias alikiona katika mchezo wa jana? Uwanja tulifahamu ulikuwa umejaa maji, lakini mpira tuliuona ulipigwa, na wananchi wenyewe wanakuambia kwamba ingekuwa sio maji basi kulikuwa kuna goli nyingi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari timu zote mbili kutoka Tanzania zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali, Simba akienda kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akienda kwa upande wa shirikisho. Karibu Tobi bana, kama vile ni kwa mara ya kwanza kama nitakuwa sijakosea au labda ilishai kutokea huko nyuma, timu zote mbili zinafuzu kwenye michuano hii ya CAF, mmoja akiwa shirikisho, mwingine akiwa kwenye upande wa klabu bingwa kwenye robo fainali sasa.
Yes, kwenye record za hivi karibuni timu hizo hazija kwenda kwa pamoja kwenye hatua ya robo finali wakiwa kwenye Champions League au wakiwa kwenye Confederation Cup wala kama ambavyo imetokea kwenye season hii, kwa maana Yanga akiwa kwenye kombe la shirikisho Afrika amequalify kwenda robo finali na Simba akiwa Champions League akienda kwenye hatua ya robo finali. Simba amekuwa akienda kwenye hatua hiyo kwenye nyakati tofauti tofauti, Yanga akiwa hapati nafasi ya kwenda kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ukirudi kwenye record pengine unaweza kusema ni bahati tulionayo kwenye ligi season hii, ni bahati ambayo tunayo kulingana na timu zetu ambavyo zimekuwa zikipambana kwenye hii michuano ya kimataifa mpaka zote kwa pamoja kwenda kwenye hatua ya robo finali, ingawa akiwa kwenye michuano miwili tofauti. Mimi tangu nimezaliwa, tangu nimeanza kufuatilia mpira, sijawahi kuona Simba na Yanga zote kwa pamoja zikaenda kwenye robo finali. Lakini hii leo au jana nimeshuhudia kwa mara ya kwanza Simba wako robo finali ligi ya mabingwa Afrika, Yanga wako robo finali kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana rekodi nyingine pengine labda miaka mingapi huko nyuma, labda yeye anaweza akatukumbusha.
Mchezo ulikuwa namna gani? Young Africans tunaona waliingia kwa kujiamini kama ilivyo michezo miwili iliyopita dhidi ya Bamako na Mazembe. Dakika chache tu ziliwachukua kuangalia namna ambavyo Monastir wanakuja na hatimaye wakapata goli la kwanza kutoka kwa Kennedy Musonda.
Yes, kwa mtazamo wangu nafikiri ni mechi ambayo pengine Yanga walikuwa kwenye mwendelezo wao wa performance bora haswa kwenye michezo ambayo wanacheza Benjamin Mkapa, because kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika mpaka kuweza kupata hayo matokeo mazuri. Lakini mimi kabla ya kuzungumza chochote kile, kabla ya kusema chochote, kongole zangu za kwanza, hongera zangu za kwanza ni kwa mtaalamu Le Professor Nasreddine Nabi. Kwangu amefanya kazi kubwa sana sana, yani mpaka Yanga kufikia mafanikio hayo msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika na hata mafanikio ambayo Yanga wamekuwa nayo kwenye michuano ya ndani. Ukiwa kwenye mafanikio au kuyazungumzia mafanikio ya Yanga kwenye kombe la shirikisho Afrika, Mwalimu Nabi amehusika kwa kiasi kikubwa. Si kama maeneo mengine hawajahusika, wachezaji wamehusika, wasaidizi wako kwenye benchi la ufundi wamehusika, viongozi, mashabiki, wanachama na watu wengine mbalimbali wamehusika kwenye mafanikio. Lakini kwangu Nabi kichwa chake kimekuwa kikifanya kazi kubwa mpaka Yanga kufikia hawa mafanikio, because amefanya maamuzi mengi magumu mpaka Yanga kufikia hawa mafanikio. Kwa mfano, hebu angalia mechi ya jana ambacho ameanza nacho.
kwenye kikosi
Mwalimu ameamua kumweka nje Ki Aziz. Umeelewa? Kaanza na Salumu Abubakar Sure Boy. Mwalimu amemweka nje Dickson Job. Ameanza na Ibrahim Bacca.
Baka
Wachezaji wote wawili wamefanya vizuri. Ondoka hapo, rudi mechi ya nyuma, angalia substitution ambazo amefanya. Ondoka hapo, rudi kwenye mechi ya Mazembe. Ameanza na muda, ameanza na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alipotea kwenye kipindi kirefu. Bakari ameonyesha performance nzuri na ya moto, pengine mpaka leo amerudi kikosini.
Angalia performance ambayo ameonyesha Mudathir Yahya basi, ikiwemo kufunga pengine uamuzi ambao haukutegemewa na watu wengi. Ondoka hapo, unakumbuka mechi ya Yanga dhidi ya Club Africain ugenini, Yanga ambao wakaenda kuqualify kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwenye kile kikosi kama mwalimu anaweza akampumzisha Aziz Ki, akaanza wachezaji wengine. Baadaye mwalimu akamuingiza Aziz, ndo akaja kufunga bao la ushindi. Na ukirudi hata kwenye substitution ambazo amekuwa akifanya kwenye hizi mechi za hapa karibuni, nyingi zimeonekana kwenda kulipa kwenye kikosi cha Yanga. Angalia the way ambavyo kwa mzuri kusoma wapinzani walivyo, mabadiliko ya mbinu, mabadiliko ya wachezaji, mabadiliko ya mpango ambao wamekuja nao, na Yanga kwenda kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa binafsi
Jana wote wawili walikuwa nje, Aziz pamoja na Muda.
Na walianzia nje.
Walianza nje wote.
Yes, angalia alivyokuja kuingia, ingawa muda hakupata muda dakika nyingi za kucheza, aliingia jioni.
Jioni sana, usiku tayari watu walikuwa washinda.
Yes. Kwa kwangu mimi mwalimu Nabi amefanya kazi kubwa kweli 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 mpaka Yanga imeweza kufikia haya mafanikio. Baada ya hapo sasa ndo naweza nikatoka nikayagusa maeneo mengine. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga umeonekana kuwa bora. Fiston Kalala Mayele anafunga mfululizo. Stephane Aziz Ki kwa nafasi yake ameonyesha performance nzuri. Dickson Job, Yannick Bangala, Khalid Aucho, goalkeeper Djigui Diarra, Joyce Lomalisa, Juma Shabani, Soda Bemba, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na wachezaji wengine tofauti tofauti.
Ibra Bacca anacheza dakika zote 90.
Ibrahim Bacca, yes, performance nzuri kabisa, mchezo wake wa kwanza kimataifa kupata nafasi ya kuanza.
Ni mechi ya kwanza pia.
Yes, kwa hiyo kwenye hilo eneo wamefanya vizuri. Ukiondoka hapo, pengine kwangu investment ambayo uongozi umeufanya ni kitu kizuri kuungana kwa pamoja. Yanga ambayo imecheza misimu mitatu ikimaliza na pointi 4 kwenye misimu yote hiyo, pointi 3 3 3, kwa maana misimu wa kwanza nikumbuka mwaka 2018 si vile mwaka 2000 na yaani misimu mitatu ambayo walicheza wanamaliza kwenye group stage wakiwa na pointi 4.
Wapili walicheza
Lakini angalia hii Yanga ambayo imetengenezwa sasa hivi, mpaka sasa hivi tunaongea Yanga imecheza mechi 5 ndio inaongoza kundi, ina pointi 10, rekodi ambayo haikuwahi kuiweka kwenye kipindi cha hivi karibuni.
na alama.
Na hiyo haitokei tu, ni kutokana na investment yao ambayo imefanyika. Angalia wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, wakina Fisto, wachezaji ambao daraja kubwa, mchezaji kama Fiston Mayele, mchezaji kama Kennedy Musonda, mchezaji kama Yannick Bangala, Djigui Diarra, ni wachezaji top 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 pengine ambao Yanga wako nao. Angalia usajili wa dirisha dogo ambao umefanyika. Kennedy Musonda direct moja kwa moja ameenda kutoa mchango kwenye kikosi, yaani moja kwa moja, hana si kuzoea mazingira, hana si mikimbio na nini, ameenda kutoa mchango moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Angalia usajili wa Mudathir Yahya, moja kwa moja ameenda kutoa mchango kwenye kikosi cha Yanga licha kusajiliwa kwenye dirisha dogo. Angalia the way ambavyo wachezaji wa Yanga wanajituma, angalia muunganiko mzuri aliokuwa nao mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze, licha hapo katikati kuibuka maneno mengi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga wana advantage na wana faida kwenye maeneo mengi mpaka kuweza kufanikiwa kupata hicho ambacho wamekipata na kuweka hiyo record na hayo mafanikio ambayo wameyapata. Lakini very superb kichwa cha kocha mtaalamu Nasreddine Nabi, hongera sana.
Watu walikuwa mwanzoni wakati msimu uliopita wakati Yanga wanatolewa na Rivers, bila shaka yes, wali doubt kuhusiana na performance yake kwenye michuano ya kimataifa kwamba pengine hana takwimu nzuri, hazimbebi. Sasa hivi ni kama amewa prove wrong.
Mfate mshabiki wa Yanga saizi mwambie Nabi bwana ana takwimu nzuri, aondoke kwenye kosi Yanga. Hakuna hata mmoja ambaye atakuelewa hayo maneno. Hata kama unakumbuka kuna mechi dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mechi ambayo Benjamin Mkapa, yaliibuka maneno mengi.
Yes. Yes.
Yaliibuka maneno mengi, Mayele anafunga, Al Hilal anasazi, yaliibuka maneno mengi mengi sana kwa mashabiki na watu tofauti tofauti.
Wanasawazisha mengi
Kwa mashughuli ya Yanga ndio imeishia pale, hataweza kufanya chochote.
hapo.
Yanga kweli wakaenda kule ugenini wakafungwa.
Na hata alipokuja Club Africain hapa bila bila akaenda ku
Mechi ya Klabu Africain hapa kama unakumbuka, maneno mengi. Mwalimu Nabi akaenda akaonyesha moto kule. Stephane Aziz Ki anaingia na kupiga msumari, setup ya Fiston Mayele, maneno akaanza kupungua. Akaja hapa mechi na Simba 1-1, maneno akaanza kupungua.
1-1
Yanga ikacheza mechi 49 pasina kufungwa za ligi, ikaja kufungwa na EF.
fungwa
Tangu wamefungwa na EF, Yanga hajapoteza mchezo wote wa ligi mpaka leo.
mpaka leo
Hawajatoka sare mchezo wote wa ligi mpaka leo.
wa ligi.
Kwenye shirikisho Yanga inatoa vipigo tu, iko imeenda robo finali.
Finali.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alipitia nyakati ngumu, lakini amejipanga vizuri, ametuliza kichwa chake vizuri. Maneno mengi mimi nafahamu kwenye vyanzo tofauti tofauti. Nabi hakuwa katika wakati mzuri. Pengine kama angetolewa na Club Africain, hata ile mechi ya Simba sidhani kama angekuwepo benchi, lakini akatoa kule Club Africain, akaja huku kwenye mechi ya Simba sare 1-1, pengine ilimtengeneza confidence na akawa katika wakati mzuri.
Na ni Aziz pia.
Aziz Ki ambaye alimtungua Aishi Manula bao la faulo, pengine ni mechi ambayo ilimrudisha kwenye mazingira salama na ikawa mwendelezo wa yeye kuweza kuwepo kwenye kikosi cha Yanga mpaka leo. Leo hii mashabiki wa Yanga, Nasreddine Nabi pengine yuko kwenye mioyo yao kutokana na ubora wa Yanga ambao wanaoonyesha wachezaji na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Si kitu rahisi kupata level au daraja ya kocha kama ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga kwa maana Nasreddine Nabi. Kwa kwangu ni mwalimu mzuri ambaye ametoa mchango wake mkubwa kwenye kikosi cha Yanga licha kwenye nyakati kuweza kupitia nyakati ngumu.
Ulitegemea ungepiga mpira wa namna ile japo na uwanja?
Nitegemea Yanga Afrika.
Ulitegemea?
Yanga sasa hivi? Yanga moto. Nitegemea, unajua kwa nini? Yanga unajua tayari kwanza wameshatengeneza confidence kwamba wana hamu ya kwenda kuweka record ya kucheza robo finali, wana hamu ya kufanya vizuri nyumbani. Wenzao jana ni kwa maana Jumamosi Simba wametoa kipigo kikubwa mabao 7, tayari wameshaenda robo finali, na wao nafikiri ilikuwa ni nafasi ya kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani kwenda robo finali. Kwa niliona Yanga ataupiga mpira mkubwa na watapata matokeo mazuri. Na ni kweli.
Ukashumu kama ingekuwa so haya maji hapa uwanjani, Mwarabu angekufahamu sana.
Kama ingekuwa sio maji pale. Mwarabu pale sasa hivi tena sio zile mbili zile. Kama unakumbuka kuna muda Yanga waliwapa pressure wale Waarabu. Basi tu Mwenyezi Mungu naye muda mwingine huwa anaweka neema zake kwamba leo atakufa goli mbili, basi ndio hicho hicho ambacho ndio kutana nacho. Lakini Yanga sasa hivi wako bora kwenye maeneo mengi sana, na ndio maana niliamini Yanga inaweza kaenda kufanya vizuri na ikaenda kufanya kile ambacho nilifikiri Yanga inaweza kaenda kukifanya, na all in all wakafanikiwa kupata point 3, wakafikisha point 10 kileleni wakiwa wamefunga mabao 8, wamefunga mabao 4. Monastiri akiwa nafasi ya pili point 10, akiwa wamefunga mabao 6, amefungwa mabao 3.
Ni kwangu tumtoe Kennedy Musonda ambaye amefunga, tunafahamu na goli 2 huko, Mayele na goli 3. Nani man of kwa Mayele kuanzia toe makundi.
Goli 3 unaanzia wapi? Matoa makundi sana.
Unataka tuanze playoff?
Ukianza playoff kule ligi ya mabingwa Mayele kashapa tatu kule, umesahau.
Kwa hiyo ndo atakuwa tukisema tujumlishie huko, yeye ndo atakuwa anaongoza Kwa sababu kule alifunga sio 6,
Ukizungumza michuano ya CAF, we Mayele hatari. We Mayele hatari. Aliwapa pale kama sikosea, aliwapa goli 7. Kuna mechi moja alifunga 4, nyingine alifunga 3.
funga 3.
Kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya.
Sawa.
Kama zimekaa vibaya
Kama sasa hivi ana 4, kama 10 hivi.
haya sasa hivi nani? Haya. Umeelewa? Umeelewa?
Goli 10 michuano.
Hapo goli la nini umelihesabu hapo? La lila.
La, sijalihesabu.
Hujahesabu eh? Unaelewa kumbe vizuri. Haya tuendelee.
Hapo nimeelewa. Tumtoe Mayele, tumtoe Musonda kwenye ufungaji. Nani unampa man of the match kati ya Ibra Bacca na Yannick Bangala?
Mimi kwangu wachezaji bora wa mechi alikuwa Fiston Mayele na Kennedy Musonda.
Tuache hao, mimi nimesema.
Ukiwacha.
Basi nikuongeze na watatu. Lomalisa, Ibra Bacca na Yannick Bangala. Au tunafahamu kwa sababu performance inaonekana.
Kwangu nitampa Ibrahim Bacca. Si kitu rahisi mechi kubwa kama ile yenye attention, mechi ambayo unaenda kucheza na wachezaji ambao wako matured kama ambao wapo kwenye kikosi cha US Monastir. Ibrahim Bacca kwa mara ya kwanza anaaminiwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Kuna mtu alikuwa anaitwa anaweza akapata kadi.
Na ndio hicho ambacho tulikuwa nakwambia hapa, ndo narudi kumpongeza mwalimu Nasreddine Nabi. Pengine aliongea naye kambini, alimtengeneza kisaikolojia, alimtengeneza kimazoezi na kumwambia kwamba wewe unastahili kuanza mbele ya Dickson Job, utacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, juu yako atakuwepo Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho, wewe nenda ukazime pale. Confidence ile amekuwa nao na amecheza vizuri. Amefanya kazi kubwa sana kuwazuia washambuliaji wa US Monastir. Kwa kwangu mimi nafikiri anaweza akawa mchezaji bora mwingine wa mechi, ingawa MVP wa season iliyopita Yannick Bangala anastahili pia kwa mchezaji bora wa mechi, lakini kwangu mimi Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda ambaye alifunga na kutoa assist walikuwa wachezaji bora ile mechi. Lakini huku nyuma pia ndo kama hivyo, ukiondoa hao Ibrahim Bacca pamoja na Yannick Bangala, nitampa Ibrahim Bacca alafu Yannick Bangala atafuata.
La mwisho sasa tutaendelea, upi usajili bora kati ya Jean Baleke na Kennedy Musonda?
Wote usajili bora na wameingia kwenye vikosi vyao moja kwa moja. Baleke ametoa mchango wa kutosha kwenye kikosi cha Simba mechi chache. Kennedy Musonda ametoa mchango wa kutosha kwenye kikosi cha Yanga akiwa amecheza michezo michache. Leo hii Yanga hata kama itamkosa Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda pale ataenda kuzima na fresh kabisa. Watu wasimuwaze Mayele, mambo yataenda vizuri. Leo hii Simba inamkosa John Bocco, hapati nafasi ya kucheza. Moses Phiri nyakati nyingine hapati nafasi ya kucheza. Jean Baleke anaenda kufanya kazi kama ambavyo mashabiki wa Simba wanahitaji, wanachama, viongozi pamoja na benchi la ufundi. Kwa wote wawili wamekuwa wachezaji bora na usajili bora kwenye.